Interesting. Hapo 2010 tunasikia hapo Kamua remix uko.
Origi 2010 December, Januari nikaiachia remix ni February 2013.
Yeah. So tunakuona Grandpa kidogo, Grandpa inaenda then inapotea, alafu Kidis anapotea kidogo, miaka kadhaa anarudi tena.
Imekufa, alafu anarudi. Ni kwa sababu nilipotoka, wajua ukiwa kwa recording label kila kitu unafanyiwa.
Yeah.
Sasa ukitoka unakuwa one man army.
Yeah, true, true.
Matter of fact, tangu nitoke pale mpaka sasa mimi niko mimi tu. Nilipotulia kidogo kwa sababu nisome jamaa alikuwa anafanyaje. Na ilibidi sasa nijitafute, nikabidi nirudi Coast, nianze tena zero. Nimeanguka, hebu nirudi nione nimekosea wapi ndio nipite tena hii barabara. So nilirudi nyuma. Ndio maana nikarudi tena. Lakini ningeendelea kuwa hapa nisingekuwa hapa sasa, nisingekuwa nasikika.
So stories zilikuwa mingi. Oh, alikuwa anawaibia, alikuwa anawakandamiza, story kibao.
Anaiba pesa mingi sana, pesa nyingi sana. Hata mtafute DNA atakwambia, mtafute Visita. Kwanza mtu ambaye anaweza, yani Visita umpatie gani hivi, anaweza mfyatua jamaa risasi nyingi sana. Mimi hata sometimes we talk Refigah noma.
Yeah.
Kwa sababu I believe that kila mtu ana mazuri na mabaya.
True.
Alifanya mabaya, unaacha mabaya, unabaki uzuri. Kwa sababu for me Refigah alinisaidia kuboost muziki, jina langu. Sawa. Hata kama alitumia ilikuwa ni song moja, lakini alinisaidia, niliacha mahali.
Yeah.
So sipaswi kuongea mabaya tu, hapana, kuna mazuri pia. Na sana sana zaidi, na I'm insisting tushikage mazuri, tusiseme Refigah alikuibia, hakuniibia. Mtu iishe hivyo. Hasa hapo kibinadamu labda watembea na malaika mfukoni. Lakini na njaa hii lazima niseme kafanya mabaya Mbulula.